Yanga wameendelea kutunyanyasa.
Wameendelea kuwanyanyasa.
Kwa Ya, tumenyanyaswa, lakini mimi kwa upande wangu matokeo ya leo hayaniumizi sana kwa sababu nimeona kikosi changu.
Kubali mmenyanyaswa.
Unajua sisi tulikuwa tunatengeneza timu, Yanga walikuwa wanafanya maboresho sehemu moja kama sio mbili. Mimi kwa kikosi changu matokeo ya leo nimepokea kwa huzuni, huwa sijaumia sana kivile. Nimeona kikosi changu, nimeona nina kikosi cha kwenda kupambana kwenye NBC kwa sababu walizoea, walikuwa na wao wanadhani wenyewe kwanza hawaamini. Ndio maana unaona hata vibe ya kushangilia sio kubwa. Wao walikuwa wanaamini kwa kikosi chao kidogo, sio vibe ambayo kama walijifunga tano hapa. Hakuna mshabiki wa Simba ambaye atatupia lawama kwa uongozi wala mshabiki wa Simba ambaye atalia kwenye hii mechi ya leo. Mimi nimefurahia kuona kikosi changu, kuna kikosi bora ambacho tutaenda kupambana kwenye ligi kuu. Japokuwa kuna kamuunganiko kadogo kwa sababu tumekosa pre-season ndefu. Ndio tunafanya namna.
Sasa unataka kuniambia ya kwamba kukosa kubebwa pale na refarii zile kubebwa bebwa leo mngepigwa nyingi, lakini
Hamna kitu, hamna kuliko bebwa. Kaka, kama tumebebwa basi tunabebeka, ni wepesi. Kama tumebebwa basi tunabebeka, si ni wepesi.
Kwa mmebebeka.
Kaka, tunatamani hata VAR ingekuwepo kwa sababu na siku na makosa, umeona kuna mistake ambayo ameifanya refarii. Kijili amefanywa foul, kama ulikuwa unaona makosa ndio wale, basi na Simba ona pia.
Kazi fikiri imenyima penalti pale.
Hapana, sio penalti. Kama ni penalti, refa angeweka. Refa amesomea, sio kama sisi mashabiki. Refa amesomea na yeye yuko karibu na mpira kuliko pengine hata sisi. Kama refa hajaliruhusu, sio penalti.
Kibu alikuwa anajikanyaga kanyaga tu uwanjani.
Kocha pre-season ya muda mrefu, ndio maana nasema no one can stop reggae, usiamini Rastamani. Kibu kwenye ubaya ubwela, Kibu alikimbia akafanyia na wana Simba ubaya ubwela, make fitness Kibu ana ndio ilionekana kuanguka anguka.
Kwenye SGR kaka alikuwa anapoteza sana mipira uwanjani.
Lakini kama simuona ilivyokuwa ina kasi Dodoma lisali moja.
Baba kapoteza mipira hatari mno.
Kupoteza mipira sio tatizo kama mimi, na kitu ambacho nataka nikwambie, nimekiona kikosi changu cha ubingwa ambacho naenda kuangalia ubingwa. Mechi kweli nimepoteza, lakini sijaumia kama mshabiki wa mpira.
Kweli kabisa hujaumia?
Sijaumia, yani sijaumia kabisa.
Kando na mtano hujaumia?
Yani kaka, sio yale maumivu kama ambayo nilidhalilishwa kaka. Sio kama maumivu ambayo niliyapata mimi tarehe 5 blaza. Nilitoka nalia, lakini leo hakuna mshabiki wa Simba yote ambaye anaweza kwenda kulia kwenye mechi ya leo.
Una matumaini gani na kikosi chako?
Na matumaini ya kwenda kuchukua ubingwa kaka, kwa sababu nimekosa ngao ya jamii. Kusudi na kesho ubora, lazima uanze na leo iliyo imara. Leo kwangu imekuwa ni mbaya, naweza nikasema ni siku ya shetani. Mimi naamini Simba hafi akijeruhiwa. Simba akifa watu naamini amelala. Anarudi msituni akwenda kujiuguza pale ambapo ame mistake, anaenda kuwa bingwa kaka.
Lakini ni mara ya tatu mfululizo mnapoteza mbele ya mtani.
Nakubali.
Pia muogopi
Nakubali kaka, kikosi siku zote hata Yanga ambao wanafikia hapa waliasa zaidi ya miaka 3 mpaka wanakuja kupata kikosi bora kama hichi hapa. Kwa hiyo sisi Simba kwa sababu tunatengeneza kikosi tunahitaji muda kidogo, lakini kocha nimeona mzuri, kocha nimeona
Haijawahi kutokea hii mara tatu mfululizo watani kufungana mara tatu mfululizo, haijawahi kutokea kabisa.
Kaka, ndio imetokea football. Mpira sio mchezo ambao unachezwa chumbani, mpira unachezwa kwenye udongo. Miguu ni vitendea kazi kama gari inavyotembea na matairi yake. Hersi alipokuja Yanga amewekeza. Hersi anajua mpira, anajua falsafa ya mpira, ndio maana hata unaona wachezaji ambao wanaenda kuwaleta ni wachezaji ambao wako vizuri sana, wanapenda kucheza na kuna kitu ambacho kina ofa Yanga kama sisi ambavyo tulikuwa msimu mitatu iliyopita nyuma.
Unamaanisha nini kusema kwamba injinia amewekeza? Maana yake Simba hajawekeza.
Simba amewekeza, lakini tunatengeneza kikosi. Tunahitaji muda, tunahitaji muda ili kusudi wachezaji wawe na muunganiko mzuri. Lakini mimi kwa Simba walivyocheza leo sina cha kuwadai.
Una cha kuwadai?
Sina cha kuwadai.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa una cha kuwadai.
Mechi ya leo kama walivyo performance, timu ambayo tumepata pre-season ndogo, kocha amekuja hana wiki 3, sina cha kuwadai kaka.
Kabisa.
Sasa labda kama tutakosa NBC tawadai Simba.
Unasema kweli?
Na kwa pia
Anaposema kweli ni kweli nani?
Ya, ni kweli binafsi matokeo ya leo binafsi tumeyashukulia ya kawaida kwa sababu matokeo maamuzi kaja nayo kutoka nyumbani. Kwa hiyo nimeamua kwamba matokeo sasa NH tumekubali.
Bwana Mnandi,
Mnandi goli la Zembeni, offside ya wazi kabisa. Offside ya wazi kabisa. Kwa binafsi matokeo ya leo ya maamuzi. Ile yote kwa yote tumekubali, sisi tumeondolewa.
Yanga amepewa.
Wamepewa. Angalia marudio ya Nani?
Mbona ni penalti pale?
Hakuna penalti, mtu kacheza mpira. Mtu kacheza mpira, hawezi kumpa mtu penalti kacheza mpira. Hamna ndio. Kwani hata sisi sipo. Kama ya kwake sipo. Ya kwake singewepo.
Ya kwenu ilikuwa ni
Ya kwetu kumbuki. Haukumbuki.
Kwanza ilikuwa ndio maana wameamua kupiga, wakaona watu wamecheza mpira, lakini goli lile offside, no doubt ni offside.
Sijaona vizuri. Mashabiki wa Yanga ndio walikuwa wanalalamika kwamba nyinyi ndio mnabebwa.
Sio kweli. Wewe mpira umeona asilimia kubwa position ya mpira iko kwetu. Muda wote walinda goli wanaomba mpira uishi. Ulikuwa uone jana wapoteza muda. Ulikuwa uone.
Ulikuwa unaomba mpira uishe?
La, ulikuwa unaomba mpira uishe. Unaona? Au kuona kama unaomba mpira uishe. Ulikuwa unaomba mpira uishe.
Ah, bwana sio kweli. Walikuwa wanaombea maji, tumekosa ya chance. Leo tulikuwa tu tumewaonea huruma ndugu zetu kwa vile wasiparaganyike, maana ndio mtafunga nani kwa sababu sisi wenyewe tunajua hawa ni ndugu zetu. Hawa ni watu wa Kariakoo kama sisi. Kwa hiyo tukasema hivi, kwa vile wameshaanza kunenepa, basi leo tutapunguza unene wao taratibu.
Wewe na huyu nani amebebwa leo uwanjani?
Hao wamebebwa. Yanga tumenyimwa pia huko. Penalti ya wazi tumenyimwa. Mmenyimwa nani? Haujaona mtu wa mwandishi. Penalti ya wazi tumenyimwa Bwana
Kwake tu. Sawa. Hawa wamekuja na matokeo yao.
Wewe kwa hivi mkumbushe.
Anaikumbuka mwenyewe, sio nimkumbushe.
Matokeo gani?
Unaona? Mpira ile kweli. Mpira ile uona. Mimi nikwambie kitu.
Mashabiki wa Simba walikuwa wameanza kunenepa, walikuwa washaanza kunenepa, ndio maana
Kubeba. Ndio maana kwa sababu ya mipango. Risasi muda mrefu sana
niambia kuanzia dakika 52 mpaka 64 walimiliki mpira hautoonekana. Wamemiliki mpira kiasi tumemiliki kwa kutengeneza nafasi nyingi. Mwishoni kabisa unaona Chama alichokifanya pale. Lakini kwa ukubwa wa timu yenu na ukubwa wa Simba ambao ni timu ambayo imetoka kuunganika hivi karibuni.
Lakini inaonekana kabisa kwamba imeonyesha competition kubwa sana kwa badala ya kuogopesha
Mwisho wa siku hii ni dabi na matokeo ya dabi kama unavyojua. Mwenye ubora leo, mwenye quality, mwenye kikosi, mwenye muunganiko ndo anashinda mechi.
Wewe unaambia kati yako wewe na Simba nani mwenye quality?
Si, Yanga ana quality.
Yanga ana quality.
Ana quality kubwa sana.
Kinyume cha leo. Ndio kakaa nyuma.
Mbona kafuatilie takwimu mpira ni mchezo wa wazi. Kafuatilie takwimu za Azam TV utaona. Tumemiliki mchezo, tumemiliki nafasi,
tumemiliki mchezo. Wote wamekaa nyuma, wamemiliki mchezo. Leo maana yake wamepiga na mtu wao kaja na matokeo yake kwa hapo. Wanapitaga magoli. Leo wamepewa matokeo. Sasa binafsi tumekubali ngao waende kucheza fainali na Azam.
Goli halali si halali?
Sawa. Goli halali. Kama inasalisha. Kuna goli halali pale. Kuna goli halali pale. Kuna goli halali pale. Ile kitu. Sawa. Tukutane kwenye mashindano ya ligi. Tukutane kwenye ligi.
Mimi nakuhakikishia wana Simba, cha kuambia wana Simba, safari hii wafanye kazi kweli kumtoa Azam nafasi ya pili. Yaani watumie nguvu kubwa sana. Kwa sababu nafasi ya pili mwaka huu ina competition kubwa sana. Nafasi ya kwanza inajulikana. Nafasi ya pili ndio kuna shida kwa sababu kule nafikiri Azam anampiga mtu goli 5. Atamshusha.
Azam kashinda msimu uliopita. Kashinda mechi tatu. Mechi mbili tumeshinda, kaambulia goli moja na pointi moja. Sasa wewe Azam kafunga.
Kwenye ligi hii wa kwanza Yanga, wa pili gombania neno wenyewe.
Penalti zimepangwa. Mimi niwaambie kwa performance ya leo bado kikosi chao cha kawaida sana. Kama unapata basi mbele ya Simba, mbele ya Yanga, hamna kitu.
Mpaka mnaenda msimu ujao
Msimu ujao mapema sana tukabidhi makombe yetu. Watukabidhi makombe yetu. Samuel Mtwala watukabidhi makombe yetu.
Sana kwa sababu moja, timu yetu tunafanya revamping. Mtani anafanya ile tunasema cosmetic surgery. Ina maana asilimia kubwa yeye timu yake ile ile. Ina maana anafanya nini? Anaongezea. Lakini huu ndio mpira ambao tulikuwa yani nimeona dabi moja nzuri sana. Tumeona dabi moja nzuri sana. Watu walikuwa na flares nzuri. Dakika 20 za mwanzo Simba Sports Club tumemiliki mchezo, lakini baadaye actually one mistake one goal. Ndio maana umeona hata kipindi cha kwanza mtani kafanya target moja kwa goli. Akafanya shot on target, yani dangerous attack. Dangerous attack zilikuwa ni mbili, ambayo moja ni goli, yes, nyingine goli, lakini sisi kufanya dangerous attack moja haikubahatika kwa goli, lakini mpira ni mchakato na anasema Roma haikujengwa kwa siku moja, na katika Roma haikujengwa kwa siku moja, ndio haya tunavyoyaona. Ndio maana nawaambia wana Simba, timu tunayo. Mimi nakwambia, unajua kwa nini nakwambia tunayo? Simba hii haina tena wale nini vibonge kama kina JB, haina. Simba hii haina sehemu ambayo unasema hapa kuna uzio unatengeneza mpira ili watu waachie magoli, hiyo hakuna. Kwa hiyo Ndio tunasema tunafanya revamping, tunaanza na kikosi upya, na katika upya, katika mchakato, katika tunasema development is a complex phenomena, yaani maendeleo ina asilimia kubwa, na katika maendeleo yote lazima kuna kuumia ndani yake. Kwa hiyo hapa ni kama tunaumia ili tupate maendeleo fulani, lakini I think next time will be better than today, lakini tunacheza vizuri. Yes.
Yoyote kama kutokuwepo, lakini pia
Of course, wakati kama mlikuwa mnafuatilia wakati panga linapopita, hata mimi niliwekaga panga langu mchezaji wa kwanza hadi wa 10, na nashukuru Mwenyezi Mungu pale poti ambayo panga nilisema lipite limepita kwa sababu mchezaji mmoja Fred Michael Kudlam peke yake, lakini kwa wote nilipita. Kwa nini mtu mwingine akaniambia, kwa nini wewe unasema Chama ni mchezaji wako bora wa muda wote, kwa nini umemweka, yani umempiga panga? Nikamwambia hivi, Chama tayari ishafika kwenye apex, kwa hiyo hana kitu chochote ambacho tayari atakuvusha, kwa sababu manufaa tayari kaisha kupatia Simba na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo sasa hivi tunatafuta wachezaji wenye njaa, na wachezaji wenye njaa ndio kama hivi tunavyoona, taratibu taratibu tutaklik. Kwa hiyo niwaambie wana Simba wote wa Tanzania nzima, nchi ya East Africa na dunia kwa ujumla kwamba timu bado tunayo, wala watu wasikate tamaa, wala wasijisikie wanyonge. Haya ni maendeleo yanayofanyika na maendeleo lazima umie, na katika unapoumia ndio kama hivi ilivyotokea. Ndio maana nimekwambia katika wakati ambao timu imepoteza alafu sijaumia sana, ni wakati huu tuachane, yes, tuachana na mambo ya mashabiki kwamba inakuwaje ama hapana. Hayo yote yanakuwa ni kawaida sisi mashabiki kwanza kusodoana, lakini nimependa asilimia kubwa kipindi cha kwanza kila mmoja alikuwa anafanya transition to attack ilikuwa nzuri, transition to defending ilikuwa nzuri, zone marking watu wanafanya vizuri. I said, Ibra Fernandes Mavambo, fantastic player. I think huyu nawakwambia, huyu jamaa aliyovaa namba 17. I say tusubiri tu muda tuambiane sasa.
Kwenye build up ya kikosi kuanzia nyuma, mabeki, katikati, viungo na mafuadi. Yes, system gani ambayo inabidi Simba Sports Club waimarishe au wachezaji wapewe somo zaidi ya ufungaji au la kukaba au la kushambulia?
Timu yetu, narudia, timu yetu ni mpya. Kwa hiyo katika timu yetu ni mpya, wakati unavyoenda kucheza mechi baada ya moja, mechi moja baada ya nyingine, tunakuwa tunaimarika ule ule ndani, japo kama unavyojua muda siku zote huwa hautoshi. Kwa hiyo ina maana katika hivyo hivyo tunapoendelea humo ndani kwa ndani, humo humo tutakuwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, Simba tumefanya vizuri sana, yaani siangalii kupoteza, naangalia ni nini insight yake ilichoingiza ndani yake. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi.
Shukrani.